Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika mwendelezo wa darasa zetu za swala, katika kujifunza ibada ya swala, katika darasa iliyopita tuliona namna ya vikazi vya tashahud na tulitazama kikazi cha iftirash, kadhalika tukatazama kikazi cha atawarruk, na tukaona kwamba vikazi hivi ni vikazi ambavyo hukaliwa katika sehemu tofauti tofauti katika swala, na tukatoa maelezo yake, wapi itakaliwa kikazi cha iftirash na wapi kitakaliwa kikazi cha atawarruk. Tawarruk ni ule ukaji ukalia makalio, kalia makalio, mguu wa kushoto kupenyeza katika mguu wa kulia, wakati huo mguu wa kulia ukiwa umeunyoosha. Lakini iftirash pia maarufu, utandaza mguu wa kushoto na mguu wa kulia unakuwa umeunyoosha, na tulishaonyesha mpaka mifano huko nyuma. Kwa hivyo hakuna haja ya kuongea sana kwenye vipengele hivi. Leo insha Allah taala tutasoma atahiyatu au tashahudi yenyewe sasa, namna inavyosomwa, na tutaje baadhi ya maelezo ya muhimu yanayohusiana na hizi tashahud. Kwa maana tutaisoma tashahud na maana yake, yani tahiyatu na maana zake. Kadhalika tutaje baadhi ya maelezo yanayohusiana na hii tashahud, kwa maana tahiyatu, matamko haya ya tahiyatu. Na ni muhimu sana katika haya, kwa sababu huenda baadhi yenu hamjui kabisa ya tahiyatu nasomwaje, au mnasoma, mtu anasoma lakini pengine asomi ipasavyo, au wengine wanajua lakini wataongeza kitu katika faida juu ya kile ambacho wanachokijua. Ala kulli hal, kwamba ni kheri juu ya kheri. Sasa tukianza kutazama tashahud au attahiyatu, sigha ambazo zilizokuja, tashahudi zimekuja katika namna nyingi, yani si namna moja. Al-Alamatu Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah katika Sifatu Salati Nabi amezitaja aina sita takriban, aina sita, yani kuonyesha tu kwamba zile sigha au namna za atahiyatu tashahudi ziko nyingi, sio aina moja. Na huko kabla tulishatangulia kutaja kwamba ikishakuwa kitu au mafunzo fulani yamekuja kwa namna zaidi ya moja, basi ni vema huwa unabadilisha badilisha, mara nyingine wasema hivi, mara nyingine wasema hivi, kwa hiyo unabadilisha badilisha. Hii ni bora zaidi, yani bora zaidi kufanya hivi, kwa maana mathalan tashahudi pia ziko aina nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine ukafanya hivi ukasoma hii, wakati mwingine ukaisoma hii, wakati mwingine ukaisoma hii, kama ilivyokuwa katika dua zile za istiftah za ufunguzi wa swala, na tukataja kwamba inaweza wakati mwingine ukasoma hii, wakati mwingine ukasoma hii, wakati mwingine ukasoma hii. Sasa kwa sababu ya wingi wake haitakuwa rahisi kwamba mimi nizisome zote hapa, la, bali mimi nitaisoma sigha mbili tu au aina mbili za tashahud. Ima nyinginezo inshallah tutakuja kuzisoma huko mbele ya safari kadri tunavyozidi kupanda katika maarifa na katika ufahamu. Ila kwa muda huu tutasoma mbili insha Allahu taala. Tashahudi ya kwanza ambayo tutakayoitazama ni tashahudi ya Ibn Mas'ud, kwa maana tashahudi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, na huyu ni sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu anasema, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tashahhud, Kama yuallimuni surata min alquran. Anasema alinifundisha mimi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam tashahud kama vile ambavyo alivyonifundisha sura, yani kama vile ananifundisha sura katika Qur'an. Kwa namna anavyomfundisha ni kama vile anamfundisha sura katika Qur'an. Ukisema hivi bila shaka eleweke, ni kama vile pengine wamkaribisha mtoto au mtu, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas, unamrejea rejea hivyo, yani kama vile unamkaribisha sura, wamrejea rejea na kadhalika. Kwa hiyo aina kama hivyo, yani kama hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfundisha Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu. Sasa kisha akataja hivyo alivyokuwa akifundishwa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuisoma tashahud kama ifuatavyo: Attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi, wassalawatu wassalawatu wattayyibatu wattayyibatu, assalamu alayka, assalamu alayka, ayyuhan nabiyyu, ayyuhan nabiyyu, wa rahmatullahi wa barakatuh, wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihina, assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihina, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hapa ndio mwisho. Nimesoma mara mbili mbili kwa ajili ya wale ambao pengine hawajui kabisa, kwa hivyo ili wapate wepesi wa kusikiza na kuelewa. Narudia tena mara ya pili. Hii sasa narejea pasi na kurejea rejea mara mbili. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni aina ya kwanza ya tashahud, na hii ni tashahudi ya Ibn Mas'udi radhiallahu ta'ala anhu, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Ibn Mas'ud, na Ibn Mas'ud anasema alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tashahudi hii kama vile anafundisha sura katika Qur'an, namna alivyokuwa akimkaririsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ya haya maneno ya attahiyatu, attahiyatu, attahiyatu lillahi, maamkizi yote mema ni ya Allah. Attahiyatu lillahi, maamkizi mema yote ni ya Allah. Na hili ni neno la ta'dhim, la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa ule ukubwa wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Attahiyatu lillahi, maamkizi yote mema ni ya Allah. Wassalawatu, na swala zote ni za Allah. Assalawatu katika baadhi ya maana Kama ni swala tano. Baadhi ya ulama wanataja hivyo kwamba salawatu hapa kwa maana salawatul khams, swala tano. Baadhi ya ulama wanataja swala kwa ujumla, na hii ndiyo ahsan, wallahu a'lam. Wassalawatu, na swala zote ni za Allah. Watayibatu, na yaliyokuwa mazuri, na yaliyokuwa mazuri katika sifa na vitendo ni vya Allah, yote hayo ni ya Allah. Yani maanake kwamba yaliyokuwa mazuri katika sifa, sifa nzuri zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anasifika kwa sifa zilizokuwa nzuri na sifa za ukamilifu ambazo hazina upungufu wa aina yoyote. Lakini viumbe wake wana mapungufu, wanadamu wana mapungufu, majini wana mapungufu na wengineo kati ya viumbe vyake Allah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasifika kwa sifa tu kamali, sifa ya ukamilifu, kwamba yeye Allah ni mkamilifu katika kila jambo lake. Kwa hiyo katika ana ukamilifu Allah na uzuri wa Allah katika uumbaji wake na sifa zake pia. Katika sifa zake, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Katika hadithi ya Mtume sallallahu imekuja namna hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, ni mzuri Allah na hakubali isipokuwa vizuri. Kwa hivyo kwa upande wa sifa Allah subhanahu wa ta'ala anasifika kwa sifa zilizokuwa nzuri. Kadhalika na katika utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala anasifika kwa utendaji kazi uliokuwa katika ukamilifu na uzuri na ukamilifu, hauna mapungufu utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watayibat, na yaliyokuwa mazuri katika sifa na utendaji kazi au vitendo ni vya Allah vyote hivyo. Kwa atahiyatu lillahi, tahiyatu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, maamkizi mema ni yake Allah. Wassalawat, na swala zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana unaposwali basi swali kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watayibat, na yaliyokuwa mazuri na katika sifa na utendaji kazi, vitendo na kadhalika, vyote hivyo ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yote yanamstahiki Allah. Kwa ni maneno haya mazuri ya kumsifu nayo Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alayka, amani iwe juu yako. Assalamu alayka, amani iwe juu yako. Lakini hapa wanawachuoni tafsiri kwa maana mbili. Assalamu alayka miongoni mwa maana zake, kwa maana assalam ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kwa maana ya kwamba assalam ni jina katika majina ya Allah, tukienda na maana hiyo wanasema kwamba assalamu alayka, kwa maana ni kama pia kumtakia ulinzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah awe juu yako, akusimamie na akuhifadhi na akukinge na kila la shari na kadhalika na maneno kama hayo. Kwa maana ni kumwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni msimamizi wake na kadhalika, yani hivyo. Kwa hivyo hii ni maana ya kwanza. Anataja baadhi ya ulama wasema maanahu at-ta'widhu billahi wat-tahsinu bihi fa inna as-salama ismun lahu subhanahu taqdiruhu Allahu alayka hafidhun, Allahu alayka hafidhun wa kafilun, kama yuqalu Allahu ma'aka ay bilhifdhi walmaunati wallutfi. Naam, hiyo ni maana ya assalamu alayka. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya assalamu alayka, assalamu kwa maana ile assalam ya kama ilivyokuja katika aya ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwa maana assalamu alayka, amani iwe juu yako. Ayuhan nabiyyu, ewe mtume. Ayuhan nabiyyu, ewe mtume. Kwa hii ni maana ya pili. Sasa unaweza ukatumia maana ya kwanza kwa maana assalamu alayka, Allah awe juu yako. Assalamu kwa maana ukajalia ni jina katika majina ya Allah kwa tafsiri ya kwanza. Na tafsiri ya pili assalamu kwa maana ya amani. Kwa hiyo tafsiri ya pili itakuwa assalamu alayka, amani iwe juu yako. Kwa hiyo yote utakao tafsiri katika tafsiri hizi basi ni vizuri na wala hakuna tatizo katika hilo. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuhan nabiyu, ewe nabii, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rahmatullahi, na rahma za Allah, wa Barakatuhu, na baraka zake zote viwe juu yako. Wa rahmatullahi, na rahma za Allah au huruma za Allah, wa barakatuhu, na baraka zake zote ziwe juu yako. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu sisi, wa ala ibadillahi salihina, na iwe juu ya waja wa Allah wema. Wa ala ibadillahi salihina, na iwe juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia mimi kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ashhadu, ninashuhudia mimi, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu, na ninashuhudia mimi, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba Muhammad ni mja wake Allah na ni mtume wake. Wa ashhadu, na ninashuhudia, anna Muhammadan, kwamba Muhammad abduhu ni mja wake, kwa maana Muhammad ni mja, ni mtu kama sisi, binadamu kama sisi, ni bashar, mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Kwa hivyo pamoja na kuwa ni binadamu kama sisi, lakini Allah amemtunuku utume na risala. Kwa hiyo sisi tunapasa tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam na tutii mafundisho yake na tuache makatazo yake. Na kule kuwa yeye ni binadamu kama sisi si kigezo cha sisi kuacha mafundisho yake, la, bali Allah amefanya kuwa ni binadamu kama sisi ili tupate kumuelewa ipasavyo, kumuelewa vizuri. Naonaje mtume angekuwa ni malaika? Kitokea huko watu pengine wanakimbia, wanakimbizana. Sababu maumbile ya malaika sio sawa na maumbile yetu sisi. Au mtume angekuwa ni jini, bila shaka ingekuwa ni uzito mkubwa, lakini Allah akatuwekea mtume mfano wetu sisi wanadamu. Watu walikuwa wakimuona, wanazungumza naye, wanasema naye, wanatembea naye na kadhalika. Kwa hivyo Mtume sallama ni mja kama vile sisi, lakini pia ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina ya kwanza ya tashahud. Sasa tuingie kuitazama aina ya pili ya atashahud. Tashahudi ya pili utakayoisoma hapa ni tashahudi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu. Tashahudi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu ambayo ameitaja Imam Muslim. Hii tuliyosoma ya Ibn Mas'ud ameitaja Imam Bukhari na Muslim. Ibn Abbas asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna at-tashahhud kama yuallimuna surata min al-Quran. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha sisi tashahud kama vile alivyokuwa akitufundisha sura katika Qur'an. Fakana yakulu, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihina ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na katika riwaya pia imekuja ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu kama kule mwanzo. Kwa ukitazama hapa ukienda na riwaya hii utapata utofauti na ile tashahudi ya kwanza ni mbili. Tofauti ni mbili. Ya kwanza kule tulisema attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu na kuendelea. Hapa attahiyatu hii hapo nasoma attahiyatu almubarakatu afwan attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi. Kwa lillahi unakuja kuisema huku baada ya kumaliza kuyasema haya tahiyatu mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi. Kwa hiyo hapo ndiko pana utofauti hapo. Lakini pia vile vile assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, yote sawa. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapa hakuna abduhu wa rasuluhu, hapo ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini pia inafaa ukasema kama kule wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwa sababu imekuja katika riwaya nyingine hivi. Kwa hizi ni miongoni mwa tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii at-tahiyatu al-mubarakatu au ukaitumia at-tahiyatu lillahi as-salawatu na kuendelea. Hizi zote ni miongoni mwa sifa zilizokuja na ziko nyinginezo ambazo sioni haja kuzitaja. Hizi mbili zinatosha katika kuzitaja na kuzielezea. Na tafsiri tulisha tafsiri ile ya kwanza, kwa hiyo hii ya pili hakuna kigeni, yale yale tu. At-tahiyatu al-mubarakatu, kwa hiyo at-tahiyatu maamkizi mema, al-mubarakatu yenye baraka ndani yake, as-salawatu swala zote, at-tayyibatu yaliyokuwa mazuri katika sifa na utendaji kazi, vyote ni vya lillahi, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ambaye vinayemstahiki. Kisha utaendelea assalamu alayka kama tulivyotafsiri huku nyuma. Kwa hizi ni miongoni mwa aina za tashahudi za kuzisoma. Sasa katika swala tashahudi hii ni wajibu kuisoma. Tashahudi ni wajibu kuisoma katika kila kikao, yani kila kikao utakachokaa ni wajibu kuisoma hii tashahudi. Ukikaa kikao cha kwanza, kama nakusudia kama unaswali swala zaidi ya raka mbili, ukakaa kikao cha katikati, wajibu usome tahiyatu hii. Ima ukiwa unaswali swala raka mbili, wajibu isome atahiyatu, bali ni nguzo hapo kuisoma tahiyatu katika tashahudi ile. Au ikiwa swala zaidi ya raka mbili, katika tashahudi ya mwisho kabisa, kikasi cha mwisho kabisa, wajibu kuisoma tahiyatu, bali ni nguzo kuisoma tahiyatu. Kwa hiyo inakuwa wajibu ni katika swala ya zaidi ya raka mbili, lakini kile kikao cha kati pale. Lakini kuleta katika raka ya mwisho au kikasi cha mwisho kabisa ikiwa swala zaidi ya raka mbili ni nguzo. Kwa hiyo atahiyatu hii ni wajibu katika swala. Mtu akiswali halafu akaacha kuisoma atahiyatu hii kwa kukusudia tu, swala hamna hapo, yani haitaswihi swala yake, haitaswihi swala yake mpaka asome na atahiyatu. Kifuatacho inshallah ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, ambayo hiyo itakuwa ni darasa yetu itakayofuata insha Allah taala baada ya hii. Wallahu taala a'lam.